Naomba ulete huku. Pale, pita hivi, nenda kagawe pale. Lete huku, lete, share na jirani yako. Njoo, lete huku. Share na jirani yako, wao hawana kabisa. Asante, nashukuru kwa kukamilika kwa zoezi hilo. Sasa naomba tukae kwa utulivu. Naomba tukae tafadhali. Wanawake, nitaomba dakika 15 tu za utulivu ili tuwapitishe kwenye taarifa ya kamati ya utendaji ili muone baraza lenu limefanya nini kwa kipindi cha miaka 4 ambayo sisi tumekuwa madarakani. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ruhusa yako ningeomba uniruhusu nisome taarifa ya kamati ya utendaji na wajumbe waweze kutulia ili tuendelee.
Nimekuruhusu, karibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti na wajumbe wa Mkutano Mkuu BAWACHA Taifa, kipekee namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, kwa kutujalia afya njema na kutupa fursa ya kuona mwaka mpya wa 2025 tukiwa na afya njema. Kwa niaba ya Secretariat napenda kuwatakia wajumbe wote heri ya mwaka mpya na mwaka huu ukawe wa baraka na mafanikio kwa kila mmoja wetu. Waheshimiwa wajumbe wa Mkutano Mkuu, kamati tendaji inawapongeza wote kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya katika maeneo yenu ya kukijenga chama na baraza letu. Pamoja na changamoto nyingi tulizozipitia toka utawala wa awamu ya 5 na sasa awamu ya 6 kwa kunyima demokrasia na uhuru wa kufanya siasa, bado baraza letu limekuwa na mafanikio makubwa na baraza kiongozi katika chama chetu. Wote ni mashahidi namna tulivyofanya kazi katika mazingira magumu ya kukosa rasilimali fedha, kukosa wawakilishi katika vyombo vya maamuzi kuanzia kwenye vitongoji, vijiji, mitaa, halmashauri na bunge. Lakini bado mliweza kujitolea kujenga baraza lenu usiku na mchana kwa jasho na damu. Hakika jitihada hizi zinapaswa kutambuliwa na kupongezwa. Naomba mjipigie makofi. Tunakishukuru chama chetu, hasa Katibu Mkuu Mheshimiwa John Mnyika kwa ushirikiano ambaye amekuwa akitupa, na mara zote amefanya kazi na secretariat na kamati ya utendaji, ametushauri, ametuongoza, na sisi kwetu ni mwalimu pamoja na kaka na mshauri. Tunawashukuru viongozi wa chama wa ngazi zote kwa kutuamini wanawake na kutupa fursa ya kufanya siasa katika chama chetu. Wanawake tumepewa haki sawa ya kugombea nafasi zote katika chama bila ubaguzi. Hii yote ni katika kuhakikisha wanawake tunatoa mchango mkubwa katika chama chetu. Kipekee tunamshukuru mwenyekiti wetu wa chama Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe kwa mchango wake katika ustawi wa baraza letu. Mwenyekiti amekuwa sehemu yetu na mara zote tulipomhitaji hakusita kushirikiana na sisi katika shughuli zetu. Kwa miaka 3 mfululizo ameshiriki na sisi katika maadhimisho ya Siku ya Mwanamke Duniani. Pamoja na ratiba yake ngumu, lakini amekuwa akitoa muda wake na rasilimali zake ikiwemo fedha kuhakikisha BAWACHA tunafanikiwa katika shughuli zetu.
Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu, Baraza la Wanawake wa CHADEMA Taifa linapenda kuwasilisha taarifa ya kamati ya utendaji ya utekelezaji wa shughuli zilizofanywa kwa kipindi cha miaka 4 kati ya mwaka 2021 mpaka 2024. Utekelezaji huu umezingatia mpango mkakati wa BAWACHA na mpango mkakati wa chama kwa ujumla. Taarifa hii itagusia mambo 15 kama ifuatavyo. Naomba unipeleke slide 1. Okay. La kwanza ni vikao vya kikatiba, mpango mkakati wa baraza, mafunzo, ziara za kuimarisha baraza, makongamano, maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani, maandamano ya kudai mifumo huru ya uchaguzi, ushiriki wa wanawake katika ujenzi wa chama, ushirikiano wa baraza na taasisi mbalimbali, ushiriki wa baraza katika shughuli za kijamii, sera ya jinsia na ujumuishwaji, ushiriki wa wanawake katika uchaguzi wa serikali za mitaa, taarifa upande wa Zanzibar, changamoto pamoja na hitimisho. Kwa hiyo naomba nianze na vikao vya kikatiba, naomba nipeleke next slide. Kwa miaka 4 mfululizo tumeweza kufanya vikao vyetu vya kamati ya utendaji. Hakuna mwaka ambao hatukufanya, na pale inaonyesha kikao kilichofanyika mwaka jana, mwaka juzi tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka 2023. Namba 2, naomba nipeleke next slide. Mpango mkakati wa baraza. Mara baada ya uongozi wetu kuchaguliwa Mei 2021, tuliandaa mpango mkakati wa miaka 5, a 5 year strategic plan, kwa mara ya kwanza katika historia ya baraza letu, na mpango huu ulikuwa na vipaumbele vifuatavyo: mafunzo ya uongozi kwa wanawake, grassroots fortification kwa maana ya GF, program mahususi ya Zanzibar, mafunzo ya uongozi kwa wanawake, pamoja na ajenda ya tume huru ya uchaguzi au electoral reforms, kujenga uwezo wa baraza kwa kuwa na kadi za BAWACHA na wataalamu katika baraza letu. Namba 3 ni mafunzo. Kwa kipindi chote cha uongozi wetu, wanawake wameweza kupata fursa ya kujengewa uwezo katika nyanja ya uongozi na ujasiriamali kwa vipindi tofauti. Waheshimiwa wajumbe, taarifa iko kwenye kabrasha, sijui kama mnafuatilia. Hapa nimeandika kwa ufupi, lakini mnaweza kusoma zaidi. Kwa hiyo tuliweza kuwajengea uwezo wajumbe wa kamati ya utendaji kwa miaka 3 mfululizo, viongozi wa chama wanawake waliokuwa wagombea wa udiwani wa kata na ubunge majimboni. Wanawake 600 walinufaika na programu ya Makungwi, mnaweza mkasoma zaidi ni mikoa gani. Vikundi mbalimbali vya wanawake vimeweza kupata mikopo baada ya kujengewa uwezo. Wanawake vijana nao wamewezesha kupata mafunzo ya uongozi ndani na nje ya nchi. Mtawaona wanawake vijana. Yale ni mafunzo ya kamati ya utendaji yalifanyika mwaka jana mwezi wa 10. Lakini hao ni baadhi ya wanawake vijana ambao wamepata mafunzo na wengine ni viongozi wa chama kwa sasa. Lakini tumefanya ziara mbalimbali za kuimarisha baraza kwa maana ya viongozi wa kitaifa, Mheshimiwa mwenyekiti wetu pamoja na secretariat, na tumeweza kwenda bara na Zanzibar na tumefikia mikoa yote Tanzania. Hapo tunaona mwenyekiti wetu alikuwa Kigoma akifanya ziara. Next. Na mimi hapo nilikuwepo Mbagala na sajili wanachama. Makongamano, tumefanya makongamano mengi ya katiba mpya pamoja na tume huru ya uchaguzi. Kuna kiambatanisho hapo kwenye kabrasha, unaweza ukaenda baada ya mwisho wa taarifa, kuna kiambatanisho namba 1 ambacho kinaonyesha mikoa ambayo ilifanya makongamano. Hiyo ni moja ya kongamano lilofanyika Agosti, ilikuwa Moshi, mkoa wa Kilimanjaro. Next. Ushiriki wa wanawake katika ujenzi wa chama.
Baraza la Wanawake limekuwa mstari wa mbele katika kushiriki ujenzi wa chama tangu mwaka 2021 ambapo operesheni ya GF ilianza katika chama chetu. Viongozi wa BAWACHA taifa, mikoa na majimbo wameshiriki kikamilifu. Wanawake takribani 60 waliweza kuwa jimbo operation commander au JOCs katika maeneo mbalimbali katika nchi yetu. Lakini pia chama kilitambua uwezo wa sekretarieti ya BAWACHA na kumwamini katibu mkuu wa BAWACHA Catherine Ruge na kumpa dhamana ya kuwa ZOKU kanda ya Nyasa. Lakini pia naibu katibu mkuu bara pamoja na mwenezi na naibu Zanzibar pamoja na kaimu mwenyekiti wamekuwa majok katika maeneo yao upande wa bara na Zanzibar kama ambavyo inaonekana. Next. Hapo ilikuwa ni ziara ya mwenyekiti katika usajili wa wanawake kidijitali. Mwenezi hapo akiwa Kilolo akijenga chama. Kwa hiyo tumeshirikiana pamoja kutokea taifa, mikoa mpaka kwenye majimbo kuhakikisha tunatoa mchango katika kujenga chama chetu. Lakini tumeweza kuadhimisha maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani kwa miaka mitatu mfululizo na hatujawahi kukosa. Na mwaka jana tulifanya pale Dodoma na wanawake takriban 5,000 waliweza kuhudhuria. Hiyo picha ilikuwa Kilimanjaro, wanawake 3,000 waliweza kuhudhuria, na hiyo zilikuwa picha za mwaka jana pale Dodoma. Nadhani mwaka jana tujenga historia, nadhani mwaka huu Dar es Salaam kanda ya Pwani mnatakiwa muweke rekodi kuvunja historia ya Dodoma. Maandamano, tuliweza kufanya maandamano ya kupinga wabunge 19 walioko bungeni kinyume cha katiba ambayo yaliongozwa na kamati maalum wakishirikiana na kanda ya Pwani, lakini pia na viongozi wa BAWACHA Taifa. Harakati za kudai mifumo huru ya uchaguzi. Baraza limeunga mkono matamko na kauli za chama kupitia mwenyekiti wetu kuhusu kudai mifumo huru ya uchaguzi, na tuliweza kuwasilisha mapendekezo yetu kwa wadau mbalimbali ikiwemo UN Women, BAKWATA na TEC ili kuunganisha nguvu ya pamoja ya kudai mifumo huru ya uchaguzi. Lakini pia BAWACHA tulikwenda bungeni kupeleka maoni yetu kuhusu ile miswada mitatu: mswada wa sheria ya uchaguzi, mswada wa sheria ya vyama vya siasa na mswada wa sheria ya tume huru ya uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani wa mwaka 2023. Lakini hata hivyo sauti zetu zilipuuzwa na wakapitisha hiyo miswada kibabe kwa kupitia bunge lao la CCM. Kwa hiyo hizo ni picha za BAKWATA, TEC bungeni na kadhalika. Lakini pia tumekuwa tukishirikiana na wadau mbalimbali kama ambavyo wanaonyeshwa hapo: TCD, TGNP, WiLDAF, CRAS, IRI, DPID, UN Women, Amnesty International katika maeneo mbalimbali. Hapo tunaonyesha naibu Zanzibar alikuwa TCD na leo umemwona mkurugenzi alikuwa hapa, dada yetu Benedetta. Kwa ni wadau ambao tunashirikiana nao kwa kweli kwa ukaribu zaidi katika kuhakikisha tunajenga nguvu ya pamoja kufanikisha malengo ya wanawake katika chama chetu. Ushiriki wa baraza katika shughuli za kijamii. Kwa kipindi chote cha uongozi wetu, Baraza la Wanawake limekuwa likishiriki kufanya kazi za kijamii, lengo likiwa kueneza chama na baraza kwa wananchi. Mfano, kutembelea wafungwa. Baadhi ya mikoa iliyofanya hivyo, Simiyu, Mara, Njombe, mnafahamu maeneo hayo tulikuwa na wafungwa wengi wa kisiasa. Tumekuwa na utaratibu wa kutembelea vituo vya watoto yatima, kutembelea wodi za watoto katika hospitali mbalimbali katika maeneo yetu. Tumetoa tu mifano, lakini nafahamu karibia mikoa yote na majimbo mengi huwa mnafanya hizi kazi. Shughuli zote hizi zimekuwa zikiambatana na kutolewa kwa mahitaji mbalimbali kwa wafungwa, watoto yatima na wagonjwa katika hospitali zinazokuwa zimefikiwa. Hapo ni mkoa wa Ubungo, walikuwa wakitoa msaada kituo cha watoto yatima. Hapo tulikuwa Tabora, tulishirikiana na jumuiya ya wanawake wa Kiislamu, tulienda Kiteto Hospital kutoa msaada wa chakula. Ilikuwa ni secretariat. Yeah.
Na viongozi wa mkoa wa Tabora. Ushiriki wa wanawake katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Wanawake walijitokeza kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini kutokana na yaliyotokea wanawake wamekosa fursa kwa sababu hakuna mifumo huru ya uchaguzi. Na kwenye kabrasha kuna kiambatanisho namba 2. Ningependa tukione hicho kiambatanisho ili tuone idadi ya wanawake waliojitokeza katika kanda zetu. Hao ni ambao waliteuliwa na serikali. Walitokeza wengi lakini wengi walikatwa. Naombeni tukaangalie kiambatanisho namba 2. Baada ya kiambatanisho namba 1 kipo kiambatanisho namba 2. Tumekiona? Mmeona kanda zenu wanawake ambao waliteuliwa? Haya. Hao ni walioteuliwa na serikali. Natambua wengi waligombea lakini hawakuteuliwa. Lakini sera ya jinsia na ujumuishaji, katika kipindi chetu tumeweza kuandaa sera ya jinsia ya chama chetu. Lengo la sera hii ni kuhakikisha chama kinazingatia masuala ya jinsia katika kusimamia na kuhakikisha wanawake, vijana, wazee na watu wenye ulemavu wanashirikishwa katika ngazi zote za maamuzi, pamoja na kuhakikisha upatikanaji na mgawanyo sawa wa rasilimali katika chama. Ili kufikia malengo ya ujumuishwaji, sera hii imeweka uwiano wa 33% ya jinsi mojawapo kwa kuzingatia ujumuishaji wa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kwa kiwango cha chini cha ushiriki katika vyombo mbalimbali vya kufanya maamuzi ndani ya chama, na hii itakwenda pia sambamba na nafasi za uteuzi za serikalini. Sasa ningeomba nifafanue kidogo. Katika sera hii tulipendekeza, na uzuri mapendekezo yameshapitishwa na kamati kuu, kuwe na uwakilishi wa angalau 33% kutoka ngazi za wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kwenye ngazi zetu zote za maamuzi, kutoka msingi, tawi, kata, jimbo, wilaya, mkoa, kanda pamoja na taifa. Kwa hiyo tutahakikisha baada ya sera hii kupitishwa, na tutaizindua siku ya mwanamke duniani tarehe 8 Machi mwaka huu. Baada ya hapo tutakuwa na marekebisho ya katiba kuhakikisha hiyo 33% inakuwa inaakisiwa kwenye katiba ya chama chetu. Lakini pia zile nafasi za uteuzi kwenye serikali, kwa maana ya wagombea wa vitongoji, vijiji, mitaa, wagombea wa kata, wagombea wa ubunge, wagombea wa urais, wanawake wanakuwa na 33%. Kwa hiyo ni jambo kubwa ambalo sisi viongozi tunaweza kumaliza muda wetu tunajivunia, kwa sababu tunaondoka tukiwa tumehakikisha wanawake wanapata fursa katika vyombo vya maamuzi kwa 33%. Ni mafanikio makubwa sana, naomba tupigie makofi. Asanteni. Hicho ni kikosi kazi ambacho kilishiriki kuandaa sera hiyo na kilikuwa kinaongozwa na katibu mkuu wa chama chetu, na tunamshukuru sana kwa kuongoza kazi hii ya kuandaa sera ya jinsia. Taarifa ya utendaji upande wa Zanzibar, kazi ambazo zimefanyika, ziara za kukagua uhai wa baraza kwenye mikoa, mikutano ya ndani ya wanawake ili kurudisha morali, lakini pia kongamano kubwa la BAWACHA Zanzibar lililofanyika tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka 2022, mafunzo ya viongozi vijana kwenye ngazi ya majimbo na mikoa. Next. Kusimamia chaguzi za mabaraza ngazi ya chama, wilaya na mikoa, mafunzo ya ujasiriamali kwa viongozi wa mikoa, ziara ya BAWACHA kanda ya Pemba, mikutano ya waandishi wa habari kutoa matamko mbalimbali kuhusu Tume Huru ya Uchaguzi, kueneza baraza kwa kufanya kazi za kijamii, kutembelea watoto yatima na madrasa, pamoja na shughuli nyingine kama ambavyo imeonyeshwa kule kwenye kabrash. Changamoto. Pamoja na mafanikio tuliyoyapata, bado baraza letu limekuwa na changamoto mbalimbali, ikiwemo kukata tamaa na kukosa hamasa ya kujenga chama kwa wanawake wengi. Baada ya uchafuzi wa 2020, wanawake wengi walikata tamaa wakarudi nyuma.
kwa sababu waliona ndoto zao zilizimwa waliokuwa wamegombea, lakini wale waliokuwa mstari wa mbele kuwapambania wagombea wa udiwani na ubunge nao walikata tamaa baada ya kuporwa kwa uchaguzi. Kwa hiyo wengi walirudi nyuma, lakini pia kusalitiwa na waliokuwa viongozi wetu kulisababisha wanawake wengi wakate tamaa na warudi nyuma katika mapambano haya, lakini bado kazi kubwa imefanyika ya kuwarudisha wengine, wengine bado, lakini pia tumeweza kuingiza wanawake wengi wapya kwenye chama chetu kupitia zoezi la GF. Lakini pia katika kipindi chetu tumeweza kufanikiwa kupata wanawake viongozi ambao nadhani walitambulishwa hapa. Aisha Madoga, mwenyekiti wa mkoa wa Dodoma, Roda Kunchela, mwenyekiti wa mkoa wa Katavi, Grace Shio, katibu wa kanda ya Nyasa, mwanamke pekee ambaye ni katibu wa kanda, Devota Minja, mwenyekiti wa kanda ya kati, mwenyekiti pekee mwanamke katika kanda zetu zote 10. Hitimisho. Baraza la Wanawake wa CHADEMA limekuwa baraza kiongozi katika ujenzi wa chama, shughuli za kijamii, na limesimama imara na kupaza sauti kudai mifumo huru ya uchaguzi yenye kuzingatia usawa wa kijinsia katika nyanja zote. Mwisho, ninawashukuru wajumbe wote kwa kuhudhuria kikao hiki ambalo ni takwa la kikatiba, na Mungu awabariki. Ninawashukuru sana. Nami sasa nichukue fursa hii kuwashukuru wajumbe wa mkutano mkuu, kwa sababu inawezekana nisipate fursa tena ya kusimama mbele ya wajumbe wa mkutano mkuu wa BAWACHA Taifa, kwa sababu baada ya hapa tutakuwa tumemaliza muda wetu. Kwa hiyo inawezekana tukafanikiwa kurudi au tusifanikiwe kurudi. Kwa hiyo naomba na mimi, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ridhaa yako niweze kuwashukuru wajumbe hawa. Ninawashukuru sana kwa ushirikiano ambao mmenipa mimi pamoja na secretariat, lakini pamoja na mwenyekiti wetu kwa kipindi chote cha uongozi wetu. Tumeshuka kwenye majimbo yenu, kwenye mikoa yenu, tumefanya kazi kwa pamoja, tumeshirikiana sana. Binafsi nimefanya kazi vizuri na wote, sina shida yoyote na mtu yoyote. Kama ilitokea kuna kukwaruzana, kuna kugusana, kuna kukanyagana, ilikuwa katika kuhakikisha tunatimiza majukumu yetu. Kwa mimi ninawashukuru sana kwa moyo wa dhati kabisa. Ninawatakia kila laheri kwenye uchaguzi huu. Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa wajumbe, ninaomba kuwasilisha. Asanteni sana.
Peoples! Mechoka kweli kweli. Hamjachoka eh? Sasa waheshimiwa viongozi, jana taarifa hii tuliweza kuipitisha katika kamati tendaji ya BAWACHA Taifa. Sasa kiukweli ilionekana ina mapungufu. Kwa hiyo tukakubaliana kwamba iende ikafanyiwe marekebisho, ikiwa imekamilika kikamilifu tutaileta kwenu. Sasa naomba tusikilizane basi, tusikilizane waheshimiwa viongozi. Taarifa hiyo haitaweza kuletwa kwenu mpaka iweze kupitishwa na kamati tendaji. Sasa kama kamati tendaji waliikataa, kwenu nyinyi mngeweza kuikubali ndugu zangu? Sasa mimi naomba hekima tu ya kawaida, ninaomba mpokee hiyo taarifa ya kamati tendaji iliyotolewa kama ilivyopokelewa na kamati tendaji yenyewe. Tumeelewana vizuri waheshimiwa viongozi? Kwa hiyo tumeipitisha taarifa hii ya kamati tendaji. Naomba utulivu. Naomba utulivu. Waheshimiwa viongozi, naomba utulivu. Waheshimiwa viongozi, ninaomba utulivu. Busara, hekima itutawale. Peoples! Wanawake! Mheshimiwa Katibu wa Lindi na wenzio, Mheshimiwa Katibu wa Lindi na wenzio, waelekeze wenzio, hiki ni kikao, sio genge. Umeelewa? Kwa hiyo lazima tufike wakati tukubaliane. Wangapi wanasema taarifa hii imekubaliwa? Naomba tunyoshe mkono. Na wangapi wameikataa? Waliosema kuhusu walioikataa wako wachache, na waliokubali tumeipitisha taarifa hii. Naomba tuendelee na kikao. Waheshimiwa viongozi, naomba tuelewane. No. Aya, kuhusu taarifa karibu.
Peoples, wanawake, Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa viongozi wote mlioko kiti cha mbele, itifaki imezingatiwa. Mimi nilikuwa naomba kwa hekima tu na kwa upendo, hii taarifa kweli mmetu, lakini hatujui. Mnakumbuka kwamba tunakuwa na miradi mingi sana ya vitenge, tunauziwa vitenge akina mama, tunanunua. Mngetueleza hata kidogo tu kwamba jamani, tunafanyaga hivi, tunafanya hivi, tunapata hiki. Sasa taarifa ya shilingi 50 50 hatuelewi hata ni ya nini, ni kiambatisho. Mngeelezea basi hata taarifa hiyo ya 50,000 50,000 ni ya nini, ni mchango wa kila jimbo au ni biashara imefanyika? Kwa sababu sisi wa chini wenu ambao tuko katika majimbo tunajifunza kutoka taifa, ili na sisi tukafanye hivi hivi kama nyie, tukitoa taarifa tutoe taarifa hivi kama nyie, ndio tuweze kuendelea katika huko jimboni, mikoani na kila kitu. Lakini tukizimazima hivi hivi na sisi tunaenda kuzimazima hivi hivi, ndio mnakuta hatuchaguliwi.
Asante sana. Ni hivi ndugu zangu, taarifa ya fedha ilikataliwa jana kwenye kikao cha kamati tendaji baada ya kuonekana ina mapungufu. Sasa tunaileta hapa ili iweje? Wajumbe wa kamati tendaji waliomba ifanyiwe marekebisho. Mara baada ya kufanyiwa marekebisho, basi tutawaletea kwenu. Katika kamati tendaji hiyo kuna viongozi wenu wa kanda, kuna viongozi wenu wa mikoa. Itakapokuwa tayari tutaitishana katika kikao cha kamati tendaji, watakuleteeni katika ngazi zenu za majimbo na wilaya. Tatizo liko wapi? Mimi ninadhani waheshimiwa viongozi, ifike wakati lazima busara zitumike na tuaminiane, kwa sababu walioikataa hii taarifa ni viongozi wenu wa kanda ambao ni mabosi wenu na viongozi wenu wa mikoa. Mmenielewa vizuri eh? Sasa mimi ninadhani Naomba tuwe tunaaminiana. Asanteni sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu, sasa tutumie fursa hii tuwape wajumbe wengine wa sekretarieti washukuru, then tushuke tuikaribishe kamati ya uchaguzi. Dakika moja moja tafadhali.
Wanawake, wanawake, wanawake. Waheshimiwa wajumbe, binafsi nasema asante sana. Tumefanya kazi kwa pamoja kwa muda wa miaka 4, tumeshirikiana na sasa wakati mimi binafsi wakati wangu umeisha. Ninasema asante sana. Tunawakaribisha watakaokuja wapya wafanye kazi, waendeleze gurudumu hili katika sekretarieti ya BAWACHA Taifa. Kwa hayo machache nasema asante. Nafasi yangu ilikuwa mwazini wa BAWACHA Taifa kwa muda wa miaka 4. Nasema asanteni sana kwa ushirikiano wenu.
Peoples, wanawake, wanawake. Na mimi nichukue fursa hii kuwashukuru mkutano mkuu na wajumbe kamati tendaji. Tumefanya kazi kwa pamoja ndani ya miaka 4. Kila laheri, tuendelee na uchaguzi kutafuta viongozi wa kitaifa. Mwenyezi Mungu ende akatuongoze katika uchaguzi uliokuweko mbele yetu. Peoples.
Asante sana. Makamanda Peoples. Peoples. Wanawake. Mbona mmelala sana, ndo kwanza saa 1. Wanawake. Asanteni sana. Kwa majina naitwa Bahati Chumuhaji, naibu katibu mkuu Baraza la Wanawake Zanzibar. Lakini naongea hapa kwamba leo ni kesho, huenda nikamaliza muda wangu, lakini tumie fursa hii na nafasi hii leo kuwashukuru sana wajumbe wa mkutano mkuu, wakiwemo na wajumbe wa kamati tendaji na viongozi wa kamati kuu ya chama chetu pendwa. Niwashukuru sana kwa muda wote ambao mlitoa ushirikiano wenu wa dhati kabisa, mkaungana na sisi kwa kila hali, jua, mvua, tukapambana kwa pamoja mpaka leo hii hapa tulipofikia. Nawashukuru sana na nawaombea sana wale waliotoka mikoani waweze wakafika hapa, basi turudi salama usalimini. Nawashukuruni sana sana sana. Peoples.
Wanawake, wanawake. Na mimi niwashukuru kipekee kwa muda ambao tumefanya kazi kwa miaka 4. Nimeweza kupita kwenye kanda zote na nimekuwa joku kwenye majimbo mengi sana. Nimeshirikiana na nyie mpaka ngazi ya chini kabisa. Ninawashukuru mno, tumefanya kazi kubwa. Niwatakie uchaguzi mwema.
Haya, na mimi niseme asanteni sana, Mungu awabariki. Narudia tena tu, nimejiuzulu rasmi nafasi ya ukaimu ya mwenyekiti BAWACHA Taifa. Ninawashukuru sana, Mungu awabariki. Wasimamizi wa uchaguzi, karibuni sana.
Jamani, wapigieni basi makofi na vigelegele jamani. Haitoshi jamani, makofi na vigelegele. Namna hiyo, miaka 4 si haba ndugu zangu.
Kwa hiyo naomba sasa kwa heshima na taadhima, waheshimiwa viongozi, mtakwenda kukaa katika meza hiyo walipo wasimamizi wetu wa uchaguzi. Waheshimiwa, naomba ni wakaribishe meza kuu mwanasheria wa chama Advocate Jonathan Mndeme akifuatana na mzee wetu Profesa Rwaitama na mzee wetu Mzee Fredi Kinyondo, ndio watakuwa wasimamizi wetu wa uchaguzi siku ya leo. Wapigieni makofi na vigelegele. Wakaribisheni kwa vigelegele wakina mama. Hawa ndio watakaosimamia kuhakikisha kwamba uchaguzi wetu unakwenda vizuri. Asanteni sana.
Hiki ni kiapo cha wanachama wote wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, CHADEMA.
Na panaidi mbele ya Mungu, CHADEMA nitakulinda mpaka.
Tangazo, Jerry na Apollo tunawaomba mbele. Jerry na Apollo tafadhali, popote walipo waje meza kuu.
Na panaidi mbele ya Mungu, CHADEMA nitakulinda mpaka kufa.
Hiki ni kiapo cha wanachama wote wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, CHADEMA.
Na panaidi mbele ya Mungu, CHADEMA nitakulinda mpaka kufa. Mbele ya Mungu, CHADEMA nitakulinda mpaka kufa. Na panaidi mbele ya Mungu, CHADEMA nitakulinda mpaka kufa.
Mbele ya Mungu, CHADEMA nitakulinda mpaka kufa.
Na panaidi mbele ya Mungu, CHADEMA nitakulinda mpaka kufa.
Mbele ya Mungu, CHADEMA nitakulinda mpaka kufa. CHADEMA ningali mtoto mdogo, nimepewa jukumu la kukulinda wewe. Naapa naahidi mbele ya Mungu, CHADEMA nitakulinda mpaka kufa. CHADEMA ningali mtoto mdogo, nimepewa jukumu la kukulinda wewe. Naapa naahidi mbele ya Mungu, CHADEMA nitakulinda mpaka kufa.
Aya katiba.
Aya katiba.
Aya katiba.
Aya katiba.
Katiba.
Peoples, wanawake, wanawake, asanteni sana. Kama ambavyo nimetambulishwa, naitwa Mndeme, ni mkurugenzi wa sheria kutoka ofisi ya Katibu Mkuu. Niko mbele yenu na Mheshimiwa Kinyondo na Dr. Azaveli Rwaitama. Tutategemea ushirikiano kutoka kwenu mpaka tutakapohitimisha zoezi hili zito. Sasa hivi kwa mujibu wa saa yangu ni saa 2:26. Hatujachagua wajumbe wa mkutano mkuu Baraza Kuu, makamu mwenyekiti Zanzibar na makamu mwenyekiti Bara na mwenyekiti wa Baraza Taifa. Mtaona mzigo ni mkubwa. Kwa hiyo nitapenda sana tuende kwa mujibu wa kanuni na the supersonic speed, lakini bila kuathiri taratibu. Sasa kwa mujibu wa kanuni ya 732 ya kanuni za chama, ni wajumbe halali peke yake wanaoruhusiwa kuwepo humu. Kwa hiyo ukiacha supporting staff kutoka ofisi ya katibu mkuu, nitaomba watu wote ambao hawahusiki na uchaguzi watoke nje, including watu wa media, kwa sababu kuna feed za chama ziko live, mtatuona huko. Tunataka kuthibitisha wajumbe. Hatupendi kupokea rufaa na malalamiko ya ajabu ajabu. Tutanyooka mpaka mwisho. Peoples. Kwa hiyo tukiwa strict msije mkatuchukia, ni kanuni zinavyosema. Niliuliza kama kuna feed za chama, wakasema feed ipo, kwa watu wa media wanaweza kuchukua feed. Kwa hiyo nitaomba watu wa media prepare yourself to leave the meeting. Nafikiri nimeeleweka. Hatua itakayofuata, tutahakiki wajumbe kanda kwa kanda, jina kwa jina. Kama haupo kwenye voters list utaondoka. Kama ni malalamiko ya uchaguzi utayaleta kwa mujibu wa katiba ya chama. Na baadaye baada ya kuhakiki.